Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti hapa, hii ni picha katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, amependeza kama ambavyo namuona. Amewaka kweli kweli, mdada anavutia na nini. Na hapa bwana sijui alikuwa hapa saini nini hiki sijui. Sijui alikuwa akiandika sijui nini hiki, sijui project na nini, si unajua tena mambo ni mengi kweli kweli. So ni kijipicha ambacho kaweza kukipost na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Anasema wacha ni pose nitoke. Haya bwana, hapa kwenye comment section huyu akaja akasema kwamba wacha tu niseme Tanasha, you look good, kwa sababu kwamba nice looking, wacha ni like tu nitoke, you are so beautiful, secure. Tanasha Donna Oketch beautiful cute, wacha nikubali initoke, queen of the country, wife material, Kenyan queen. Huyu akasema pia kwamba queen wewe ni mrembo sana, nice looking, vibe lady, pretty, kwa sababu kwamba mama yake Nasibu Junior mchumba. Kwa sababu kwamba hapa Mondi aisee alipendea nini aisee? Kwa sababu kwamba Mondi amekula vitamu vingi sana jamani, shikamo. Umaarufu na pesa ni kitu kizuri sana. Watu wanataka bwana kula vitu ambavyo Diamond Platnumz amekula. Shida ni pesa na umaarufu. Unapoambiwa bwana tafuta hela, sio na dharau, tafuta hela kweli. Pambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba pesa unaipata kwa namna yoyote ile. Unaona bwana, pesa unaipata kwa namna yoyote ile. Kama usipopambana kutafuta pesa inakuwa ni shida ndugu yangu. Vitu vizuri kama kina Tanasha Donna Oketch utaishia kuwasikia kwenye bomba tu. Watu husema hivyo. Watu wazuri, watoto wazuri. Utaishia kuwaona kwenye bomba tu. Lakini kama una pesa, watoto wazuri ndo vitu vyako hivyo, na kuna kula tu kwa wale wazinzi la balaya. Wala bwana, lakini kwa wale wastaarabu wala hivyo mambo wanakuwa wazi, wanatafuta pisi yake kali moja anaweka ndani anatulia. Wana bwana hataki mambo ya zambi zambi. Lakini wale wenzangu na mimi ambao wanapenda kubadilisha radha kila siku, manake cha msingi uwe na pesa, sio msingi kiuno, tafuta pesa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema yeye, anasema pause kutoke kabisa. Kwa sababu kwamba makalio uliweka ya nini? Kwa sababu kwamba wacha ni comment tu nitoke, makalio ulitengeneza ya nini Tanasha? Kwa sababu kwamba woi Rotterdam karibu nyumbani sister wangu. Huyu akasema kwamba wacha ni like nitoke. Kwa sababu kwamba mzee Chema mlinzi, kwamba mzee Chema ulinzi lazima. Kwamba mzaa Chema ulinzi lazima. Yakasa kwamba wacheni mtoke tu. Kwa sababu kwamba itoke nini jamani? Hujamix baba mtoto wako kweli, nakupenda sana T. Kila siku. Yakasa pia kwamba nakupenda sana T. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba alipataga hapa kaenda kunasa kwa Zuchu. Anasema alipitaga hapa kaenda kunasa kwa Zuchu. Na huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz alipita kwa Tanasha akaenda kunasa kwa Zuchu. Watu wanaona kama Zuchu hafai, lakini ni anafaa. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz eka mimba namba 2 mzee kwa huyo Tanasha. Huyu akaja akasema mwiteni Diamond aje hapa aisee. Huyu akaja akasema aje kufanya nini wakati yuko busy na wale wale. Huyu akaja akasema aje kufanya nini sasa? Huyu akasema kwamba imekutoka ama bado tungoje ingine. Huyu akaja akasema pia kwamba na imekutoka kabisa. Yakasema kwamba kuishi kijijini kunahitaji moyo sana. Unaenda kuoga na kumbuka umesahau sabuni, narudi kuchukua, unarudi unakuta ng'ombe amekunywa maji yote. Unafuata mengine kisimani, unarudi unakuta mbuzi amekula sabuni. Watu wanacheka kweli kweli hapa. Kwa sababu kwamba da ndo mnapitia hayo jamani, nimelia sana.
Kwa sababu kwamba msiache kulewa jamani, maisha ni mafupi. Na kuweka emoji za kucheka. Do, watu wanahamasishana kulewa. Eti msiache kulewa jamani, maisha ni mafupi. Yakasa kwamba wacha ni comment tu nitoke. Huyu akaja akasema kwamba wacha ni like tu initoke. Huyu akaja akasema kwamba mwenzako Zuchu katolewa mahari, wewe pose kimoyomoyo. Kwamba wewe pose kimoyomoyo una uchungu, chezea mtoto wa Kizanzibari wewe. Kwa sababu kwamba shida wa Tanzania mnathamini sana ndoa kuliko furaha ya maisha yako. Kwa sababu kwamba muone na sura yako pana kama flampain, eti Zuchu katolewa mahari nyo. Zuchu mwenyewe anaujua moto wa Tanasha Donna Oketch, akimuona tu hana amani kabisa, anajua kabisa kwamba bwana apindui kwa Tanasha. Uliza uambiwe, Tanasha hana papara. Yakasa kwamba wacha ni like tu initoke. Kwa sababu kwamba mama akasema kweli, nimepata nitulie Simba. Huyu akaja akasema kwamba my boy, ana my boy T anasema you are so sexy girl. Yakasema kwamba queen, akasema kwamba ishakutoka au bado? Kwa sababu kwamba wacha ni comment tu nitoke. Kwa sababu kwamba raha jipe mwenyewe jamani, mama Nasibo. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda, okay? Kwa sababu kwamba Diamond kaka akamtagi hapa alafu akuandika chochote. Yakasema pia kwamba umejua kuita ise haki. Yakaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch umekuanga Mkenya kumbe. Unakuanga Mkenya kubwe kumbe. Kwa sababu kwamba wasoma comment, wacha tusome comment itutoke. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch nimepoteza namba yako ya WhatsApp.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.